Yeri na mwenzangu wa ishara ni Damian Evans. Na taarifa kuu usiku huu, hali ya taharuki inazidi kutanda katika eneo la Kerio Valley kufuatia kuuawa kwa watu wawili na majangili wanaoaminika kuwa wezi wa mifugo kwenye eneo la Tot katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Ni kisa ambacho kimelaaniwa vikali na wakazi licha ya kuwepo kwa operesheni inayoendeshwa na maafisa wa usalama. Charles Ochieng na uketo wa taarifa hii.
Wakazi wenye ghadhabu walifanya maandamano kwenye barabara ya Tot kupinga mauaji ya watu wawili, huku visa vya utovu wa usalama vikizidi kuongezeka katika kaunti pana ya Elgeyo Marakwet. Licha ya operesheni inayoendelea kuwakabili majangili ambao kwa muda sasa wamekuwa donda sugu kwa serikali katika vita vya kurejesha hali ya usalama katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, hali si hali tena.
Tulikuwa tunafikiria serikali ya William Ruto wangeleta mambo ya usalama 100% hapa, lakini kwa sababu wameshindwa kufanya hivyo, watusaidie. Au askari waende huko mtoni ama waende tu, waende wachunge Kenya kwingine, sisi tujisaidie wenyewe.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi kutoka maeneo hayo wamekashifu vikali operesheni hiyo dhidi ya majangili hao, kwani wanasema hayazai matunda, huku wizi wa mifugo ukizidi kukithiri kila uchao.
What is happening in Kerio Valley is very unfortunate. The government said they are going to do operation. But right now, there is no operation which is going on there. The bandits are still roaming and attacking our people.
Viongozi hao wanalalamika kuwa hakuna operesheni yeyote inayotekelezwa ipasavyo, ila ni marufuku tu ya kutotoka nje pekee inatekelezwa, jambo ambalo wanasema kuwa marufuku haya yanazuia watu wenye hawana hatia yoyote kutoendelea na shughuli zao vilivyo kwa kutotoka nyumbani mwao.
Problems in Kerio Valley are actually escalating and getting out of hand. The last 5 days alone, we have lost over 5 lives in Kerio Valley. We have lost a lot of animals. Today, at around 10 a.m., we lost one old man who is actually a peace crusader, Mzee wa Amani. And because these people have realized that there is nothing government can do to them.
Viongozi hao wakiongozwa na mwakilishi maalum anayewakilisha jinsia Peris Kiptoo na Davis Biwott ambaye anawakilisha watu wenye changamoto za ulemavu katika bunge la kaunti hiyo. Viongozi hao wamependekeza marufuku ya kutotoka nje tekelezwe mchana badala ya usiku pekee.
Serikali wamekuja na wanakuja kufanya operation. Sasa tumeshindwa. Hii ni operation ya aina gani? Operation ya curfew ama operation ya kuchukua mhalifu?
Charles Ochieng, KTN News.
Na baadhi ya viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya wakiongozwa na kiongozi wa wachache katika